Rejea sasa kwa jina la Yesu Kristo. Weka bajeti, fungu la dharura katika bajeti yako litakuokoa dharura ikitokea. Hata ukijambishwa hautakimbia, Yesu atakusaidia. Hata watu wakikutisha, mabomu yakilipuka, utabaki umesimama imara. Bwana anataka uwe kama mlima Sayuni, usitikisike kwa jina la Yesu. Yesu anataka uwe imara. Wakikuona waseme chuma kile kinatembea, wakikusikia unaomba waseme chuma kinaomba, wakikuangalia unapita, wakiona familia yako waseme hii familia ni familia ya chuma, mwamba mmoja yuko pale, hili jamani noma, hili jamaa limemwamini Yesu, limemtegemea Bwana. Dharura ikitokea utasimama. Sikiliza wewe, alisimama mtu mmoja anaitwa Nuhu katika Biblia. Oh, ilipotokea dharura, Mungu anataka kuangamiza dunia nzima. Aliposema na Nuhu, Nuhu akakubali kujiandaa na dharura ile, akatengeneza kitu kinaitwa safina. Baada ya kumaliza kutengeneza ile bajeti ya dharura, yule Nuhu akarelax. Watu wengine akawa anawaambia tu, jamani, kuna jambo litatokea, kuna shida itatokea, kuna mateso yatatokea. Oh, Nuhu akiwa amerelax kabisa. Kwa nini? Kwa sababu tayari ana bajeti ya dharura ile inayokuja duniani. Na wakati ule ile bajeti ilisaidia sana watu wale 8 na dunia nzima, kwa sababu walikuwa hawasikii, hawataki kumtegemea Bwana. Hata ujumbe wa Bwana ulipokuja hawakusikia, walitawanyika tawanyika. Yale maji yalipokuja yaliondoka nao. Kwa nini? Kwa sababu hawakuwa tayari kuweka bajeti ya dharura kwenye maisha yao. Bwana akupe macho kama ya Yusufu. Yusufu aliposikia dharura inakuja miaka 7 inayokuja, akamwambia Farao, tulia, ngoja nikuweke mpango. Ule mpango ambao Yusufu alikuwa ameuweka ulikuwa ni maandalizi ya dharura inayokuja. Oh, kuna wakati Mungu anakuonyesha hatari fulani katika maisha yako na atataka ujiandae na hatari ile kiroho, usidharau. Ndio maana ninakwambia weka bajeti, utakufa na familia yako na mtaangamia. Tutakuja kufanya ibada ya kifo, ibada ya mazishi, sio kwa sababu huna Mungu. Una Mungu kwa sababu lakini hujasikiliza maelekezo ambayo Bwana anataka kuchukua. Sikiliza, Yesu anataka uende kiwango kipya kwenye maisha kwa jina la Yesu. Nasema Yesu anataka kukuokoa, anataka kukusaidia, anataka kukubariki, anataka kukuinua, anataka kukupa mwendo upya kwenye maisha yako. Usiwe kama mwanamke yule wa Lutu. Wakati Mungu amewapa plani ya kuondoka, ilikuwa ni way out plan, lakini yule mwanamke pamoja na kwamba alisikia ile plani, lakini alidharau, hakuweka bajeti ya dharura. Alipoangalia nyuma akageuka jiwe la chumvi. Yesu anataka usikie maelekezo ili akupeleke kule anataka kwa jina la Yesu. Kama unanielewa sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Bwana tuseme tena amina. Bwana atukuzwe. Jambo namba 3, tunamaliza. Jambo namba 3, usikubali mashaka na wasiwasi kwa sababu ya dharura. Weka mpango. Sihubiri dharura ili kukupa hofu. Mchungaji ameniambia muda wowote linaweza likatokea lolote. Sasa maisha yangu yako rehani. Hivi kitatokea nini? Najua hao wachungaji ni manabii wakiongeaga hawa. Sasa mtu tayari hofu imeanza kuingia, kitete, wasiwasi, mashaka, hana amani tena kwa sababu mchungaji Mlelwa amesema kuna dharura itatokea. Sasa mimi nakwambia hapa, mtumishi wa Bwana, wewe usiwe na wasiwasi, usikubali mashaka na wasiwasi. Badala yake, baada ya mchungaji Mlelwa kusema wewe kaa chini alafu tengeneza plani yako, weka mkakati. Ndio maana nimekupa habari za Yusufu. Yusufu aliposikia zile habari akamwambia Farao, tulia, wewe usiwe na wasiwasi, subiri, kuna kitu fulani kinatakiwa kifanyike, 1 2 3 4 5. Sikiliza, ile plani aliyoiweka Yusufu ndio ilikuwa mbadala wa hofu ya Farao. Na Bwana anataka utengeneze plani ya maisha yako, uwe mbadala wa hofu ulionayo kwenye maisha. Sikiliza, naongea vitu vizito mahali hapa. Ninaamini Bwana anasema na mtu kwa ajili ya kumkomboa kwa jina la Yesu aliye hai. Yesu anataka uketi chini, utengeneze mpango. Haijalishi lile dharura inayokuja ni kubwa kiasi gani, lakini Bwana anataka utengeneze mpango. Ule mpango utakuokoa kwenye dharura unayoipitia kwa utukufu wa Yesu aliye hai. Na kuna matamko mengine ya dharura yanaweza akawa yanatoka madhabahuni, au Mungu mwenyewe anakuja anakuambia, aseme mtumishi, nawamaliza. Nawamaliza. Mungu Bwana mtata. Kuna siku alimtokea Daudi, umetenda dhambi. Ni chagua katika haya matatu. Chagua. Baba mimi rafiki yako, chagua kwenye haya matatu, nikupige tauni, nikugonge, nikupige tauni, upigwe mpaka ukome.
Uteseke, uingie kwenye mikono ya maadui zako, uwanyeanye, uteseke. Akampa. Daudi akatafakari. Kuna wakati mwingine dharura zinatokana na makosa tuliyoyafanya, lakini hakuna mbadala wa makosa uliyoyafanya nje ya toba. Hakuna, usije ukajidanganya. Hakuna. Ukishafanya makosa lazima uyatubie makosa yako na uyaache. Hii ni kanuni ya Mungu. Hakuna mbadala, haipo. Wakati mwingine dharura kama ya Daudi ilikuja kwa sababu ya makosa aliyoyafanya Daudi. Daudi akasema, Mungu nitakufa mimi. Hapana. Mimi nianguke kwenye mikono yako tu. Wewe nichagulie, wewe amua wewe lolote. Mimi niko tayari. Mungu anataka ufike hatua unyoshe mikono yako juu. Hata kama ukiinyoosha mikono yako juu, ukiwa mwanaume unageuka unakuwa mwanamke, haijalishi. Lakini ili mradi tu umenyoosha mikono juu, Bwana ameona huyu mtu sasa ameamua kusalenda. Yesu anakuja kukuponya, anakuja kukusaidia. Usipokubali kunyoosha mikono juu, utakufa. Sikiliza, sio kwamba ninakutabiria mabaya, lakini hii ni kanuni ya kimungu. Lazima utakufa, utapotea. Lazima utapotea kwenye mikono ya Bwana. Oh, lazima tuanguke kwenye mkono wa Bwana ili tuwe salama kwa jina la Yesu aliye hai. Na Bwana anataka tuseme ndio leo kwa utukufu wa Yesu. Daudi akasema nianguke kwenye mikono yako. Hapa hamna kitu kingine. Waswahili wanasema dawa ya deni ni kufanyaje? Ni kulipa. Usikubali mashaka. Tengeneza mpango. Namba 4 ya mwisho. Fahamu namna ya kutengeneza faida kubwa wakati wa dharura. Nitakueleza. Hapa nataka uwe na mtazamo chanya na dharura. Uwe na mtazamo chanya na dharura. Nasema kibiashara, lakini pia nasema kiroho. Nasema kibiashara, lakini nasema kiroho. Uwe na mtazamo chanya na dharura. Jifunze namna ya kutengeneza faida wakati wa dharura. Tuliambiwa hapa na busara, sukari imepanda bei kuliko kawaida. Ile ni dharura. Sasa ile 2000 haitoshi tena. Hivi nifanyeje? Kuna kuongeza bajeti, lakini kuna kubadilisha aina ya biashara ili nipate faida kwenye dharura ile. Take advantage of the emergency to increase your profit. Ndio kitu tunachozungumza. Chukua faida ya dharura ili ujiongezee faida. Wakati mwingine dharura zinapotokea zinakuwa ni mawazo ya biashara, business ideas. Kiona kuna jambo limetokea, sasa okay, hapa sasa ili tutatue hili. Hebu ngoja tuweke namna hii. Simple. Na unapata faida. Mimi nataka nikuonyeshe namna ya kutengeneza faida kubwa wakati wa dharura. Faida kubwa ndiyo ambayo inalinda kazi, inalinda mtaji, inalinda kile kitu koo ambacho wewe unakifanya kwenye maisha. Faida haina kazi nyingine. Watu wengine ambao hawajui, hawana uelewa mkubwa wa faida, huwa wanatumbua faida. Faida haitumbuliwi. Faida inafanya kazi ya kuprotect mtaji, lakini pia faida inafanya kazi ya kuprotect kazi. Inalinda mtaji wako, inalinda kazi unayoifanya. Ili kazi iwe salama, lazima izungukwe na faida. Faida inapoongezeka, inaendelea kuilinda kazi yako zaidi. Sasa jifunze namna ya kutumia dharura kujiongezea faida na kupata faida. Na mimi nampenda Mungu wetu. Mungu wetu ni Mungu wa faida, sio Mungu wa hasara. Hajawahi kuwa Mungu wa hasara wakati wowote. Yeye ni Mungu wa faida. Anataka wewe ufaidike kiroho. Unapofikwa na majambo mbalimbali kwenye maisha yako, sio kwamba Mungu anataka akuangamize. Mungu hawezi kupanga kukuangamiza wewe, mtu wake.
Siku zote Mungu atapanga kukulinda. Shetani ni mwongo. Nasema tena, Mungu hawezi kupanga kukuangamiza. Hawezi kupanga kukuangamiza. Ah, amekufa kifo kibaya sana bwana. Mapenzi ya Mungu bwana. Tumwache Mungu bwana. Mungu hawezi kupanga kukuangamiza. Devil is a liar. Nafuta hiyo kwa jina la Yesu aliye hai. Nasema Mungu wetu ni mwema, hawezi kupanga kukuangamiza kwa jina la Yesu. Haiko kwenye plani yake. Yeye atapanga upate faida peke yake. Atapanga upate faida. Lakini Mungu wetu ana asili ya kutupitisha kwenye vikwazo mbalimbali, kwenye majaribu mbalimbali. Na kupitia yale majaribu anataka kutufanya kuwa bora zaidi ya vile tulivyokuwa kabla. Kwa hiyo hii ni njia ya Mungu kutaka kutufanya tuwa bora. Kwa hiyo unapopita kwenye jaribu lolote, kumbuka Biblia inasema jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa iliyo kawaida ya wanadamu. Lakini hata hivyo Mungu ni mwaminifu, hata waacha mjaribiwe kupita mwezavyo. Atafanya na mlango wa kufanyaje? Wa kutokea. Hata kama ukiwa umeingia mwenyewe kwenye jaribu, yeye atafanya mlango wa kufanyaje? Wa kutokea. Hiyo ndio nature ya Mungu wetu. Sema kwa nguvu, Mungu wetu ni mwema. Sema Mungu wetu ni wa faida. Sema Mungu wetu ni wa faida. Kwa jina la Yesu. Amen. Na mimi nakuombea hiyo faida uipate kwa jina la Bwana aliye hai. Hata katikati ya dharura upatwe na faida kwa jina la Yesu. Watu wengine wakati wanahangaika, wewe upete kwa jina la Bwana aliye hai. Mungu akupe neema ya kutembea kwenye dharura na kuwa na maisha ya ushindi kwa utukufu wa Yesu. Jangwani ndio maana Bwana alifanya mana. Kwa nini? Kwenye jangwa hawezi kulima, lakini Yesu akaamua kutengeneza chakula kilichopikwa na kuokwa ili watoto wake wafurahie. Ile inaitwa baga. Maana anakupa mkate alafu ndani yake anakuwekea kanyama, unakula katikati ya jangwa. Yesu akulishe katikati ya jangwa kwa jina la Yesu. Kunguru waangushe vipande vya mikate, vipande vya nyama kwa jina la Yesu. Na Bwana atafanya hivyo kwenye maisha yako ukibadilisha mtazamo kwa jina la Yesu. Atafanya. Amekuwa akifanya hivyo siku zote. Amekuwa akifanya hivyo siku zote. Waangalie wa Misri walivyokuwa wanateseka na kuhangaika, lakini wana wa Mungu Gosheni wanakula la. Nyumbani kwako pakawe Gosheni kwa jina la Yesu. Biashara yako ikawe Gosheni kwa jina la Yesu. Kazi yako ikawe Gosheni kwa jina la Yesu. Unaposhika vitu vyako kufanya, faida ikaongezeke kwa utukufu wa Yesu. Na Bwana akakupe neema ya kuwa mtu mzalisha faida kwa jina la Yesu. Profit producer kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana aipe mikono yako kuzalisha faida kwa jina la Yesu. Kuna mambo mazito nayoongea hapa. Nasema mikono yako isitoe hasara, ikatoe faida kwa jina la Yesu. Kila unachoshika kufanya kikaongezeke. Let it be multiplied kwa jina la Yesu. Nasema kikaongezeke kwa jina la Yesu. Natamka kikaongezeke kwa jina la Yesu. Usiingie kwenye mkumbo wa hasara, ukaingie kwenye mkumbo wa faida kwa jina la Yesu Kristo. Dharura zimekusudiwa kuleta hasara kwenye maisha yetu. Ndio maana nazungumza habari ya faida. Maana kuna mtu yeye ana kumbukumbu ya hasara kwenye maisha yake. Kila kitu akifanya kinavurugika. Akishika glasi inapasuka. Akishika thermos anataka kumimina hivi, akirudisha tu hivi imepasuka. Akishika chochote kimemwagika. Akifanya jambo lolote linavurugika, linaharibika. Leo Bwana kabariki mikono yako. Nasema kabariki mikono yako. Nasema kabariki mikono yako. Mikono yako ikabarikiwe katika jina la Yesu aliye hai. Nabariki hata na miguu yako utakapoingia, Yesu akakupe neema ya faida. Biblia inasema utakapoingia umebarikiwa, utakapoingia umebarikiwa, utakapotoka. Ninatamka baraka ya kuingia na kutoka kwa jina la Yesu aliye hai.
Hilo ndilo fungu la watakatifu. Shetani amekusudia hasara, lakini sisi tutavuna faida tu. Bwana wetu, Mwokozi wetu Mtakatifu Yesu ametukusudia tupate faida. Nikiyasoma maandiko Isaya 48 ule mstari wake wa 17, Bwana mkombozi wako. Hapa anamzungumza Yesu mwenyewe, anasema mtakatifu wa Israeli. Anaendelea kumkazia Yesu, anasema asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye katika njia ikupasayo kuifuata. Yesu wetu amejielekeza kutufundisha tupate faida katikati ya hasara, ukawe na hekima ya kupata faida kwa utukufu wa Yesu. Maana ni neno la Bwana likatimie kwenye maisha yangu, likatimie kwenye maisha yako. Amesema yeye atatufundisha tu kupata faida, atatufundisha kupata faida katika maisha, kila unachofanya, hata ikitokea dharura, oh, neno la Bwana litanguke, limebaki pale pale na msingi imara ya kwamba atakufundisha kupata faida. Nasema na kazi yako, Bwana akakupe hekima isiyo ya kawaida, ikakuletea faida kwenye maisha yako. Ninasema na matunguli ya ukoo yaliyozoea kuleta hasara kwenye maisha yako, oh, this time hautaenda kupata hasara, kwa sababu faida itakuwa upande wako kwa jina la Yesu aliye hai. Ninatabiri faida kwako, ninatabiri faida kwenye familia, ninatabiri faida kwenye biashara, ninatabiri faida kwenye huduma yako, ninatabiri faida kwenye afya, ninatabiri faida kwenye kazi, ninatabiri faida everywhere kwa jina la Yesu Mwokozi aliye hai. Sema haleluya. Sema tena haleluya. Sema tena haleluya. Mungu wetu sio wa hasara, Mungu wetu ni wa faida. Kama unaamini piga kelele, sema haleluya. Nasema Mungu wetu sio wa hasara, Mungu wetu ni wa faida. Sema tena haleluya. Haleluya. Haleluya.